We have done well. But look, when you have a team like Yanga, when you play against them, they can make maybe one or two changes, and then they can change the game. When Mayele came, look, he took the ball on the side and he picks two players. But I'm happy what the boys have shown today. Very unfortunate that you lose the match in the semi-final, but they have done, in principle, played well, very well in the tactical discipline, what we have trained. And yeah, unfortunately we lost 1-0.
Tafsiri hapo. Okay. Kimsingi tumepoteza, tumeumia na matokeo haya, lakini anachokisema kocha, nidhamu ya mchezo ilikuwa ya hali ya juu. Kama timu imejitahidi kupambana sana. Lakini pia wachezaji wamefanya kile ambacho makocha waliwaelekeza. Kwa hiyo kimsingi matokeo ndio hivyo, mpira umeamua matokeo, tumepoteza mchezo huu, lakini kocha hana lawama kwa wachezaji na anaamini kadri tunavyoendelea tunazidi kujipanga zaidi.
Mwenye swali? Yes, Mpete.
That is what I said. Just look, when you have a Mayele and when he doesn't play, then you can maintain and contain them. But when he came in, he showed the difference. So simple is it? That is the quality from an individual player. But I think in general our team has played very well. Tactically, they have done what we have trained. They have given them in a very tough match. And you play, don't forget, you play against the finalist of the CAF Confederation Cup, and I have to give the compliments to my team, and they have done very well. Only unfortunate, I can be happy about the performance, but the result, yeah, you are never happy about the result when you lose.
Ameeleza mwanzo, ubora wa mchezaji mmoja mmoja umeamua matokeo leo kwa upande wa wapinzani wetu Yanga, kwa maana Fiston Mayele aliingia kipindi cha pili na uwezo wake binafsi ndio umeamua matokeo. Ila kiujumla kama timu tulicheza vizuri na tumetoa upinzani mkali sana kwa Yanga. Ikumbukwe kwamba Yanga hivi sasa ni wapo katika hatua ya fainali, kwa maana wapo katika ubora wa hali ya juu, wanashiriki michuano ya kimataifa ya CAF na wamefika hatua ya fainali. Haikuwa kwa bahati mbaya, kutokana na uwezo ambao wako nao. So anapongeza, lakini pia anapongeza jitihada za timu ambazo zimefanya, na ndio maana mpira ilikuwa mechi sio rahisi sana hata kwa wapinzani wetu.
Asante. Hivyo ndivyo kocha wa Singida Big.